Jina langu ni Zubeida Koome na mfasiri kwa lugha ya ishara ni Damian Evans. Polisi wamemhoji na kumwachilia anayeaminika kuwa mwenye shule ya Precious Talent ambapo ukuta uliporomoka na kuwaua wanafunzi huku wengi wao wakiachwa na majeraha. Duru za kuaminika zinasema kuwa Moses Wainaina anayemiliki shule hiyo leo alifika kwenye kituo cha polisi cha Kabete alikoandikisha taarifa na baadaye kuondoka. Haya yanajiri huku familia ya Nevins Kemunto, mmoja wa wanafunzi aliyeaga kwenye tukio hilo, wakianza mipango ya mazishi yake. Mary Mwoki na taarifa kwa kina.
Nyumbani kwake Francis Tabalia, mtaa wa Ngando, eneo la Dagoretti. Jamaa na marafiki wamefika hapa kuwapa pole yeye na mkewe kufuatia kifo cha mtoto wao Nevin Kemunto aliyefariki jana. Babake Francis anajiandaa kuelekea hifadhi ya maiti palipohifadhiwa mwili wa bintiye mpendwa. Mamake Kemunto, ambaye pia ni mwalimu katika shule ya Precious Talent, anazidiwa na hisia huku akilitazama rinda hili alilolipenda sana bintiye mwenda zake.
Tukitoka hapa niliwaamsha mapema sana, hatujaamka 5 that day, tuliamka 5 because I was on duty. Nikamwambia harakisha tuende shule. They never disturbed me because the other days huwa wananisumbua kujiprepare. Then nikauliza baba yao what's the time, akaniambia ni 6:10. Nikamwambia niende na watoto na mimi nakuja nyuma juu niko duty. So na mimi nikatoka hapa 6:15. So 6:20 nilikuwa shule na wao watoto hiyo 6:20 walikuwa shule, and that's when it happened in school.
Na kwa hiyo class ya huyo mtoto wa jirani, ni jirani na ni colleague wangu. Hiyo class tulikuwa tumeweza kusaidia watoto sana, tukafikiri wametoka wote, hatukujua wamebakia pale.
Nikiwa barabarani nikielekea kazini, nikapigiwa simu ya kwamba kuna shule imecollapse na watoto hawaonekani. Ndiposa nikachukua jukumu la kuja kuangalia ni nini kimetokea. Baadaye nilipopitia pale shuleni nikapata shule watu wakiwa wamejaa wengi sana. Singeweza kusimama pale. Nikachukua hatua moja kwa moja mpaka pale kwa Catholic, kwa hospitali pale. Ndiposa nikachukuliwa na wale afisa wa Red Cross, wakaenda wakanionyesha mwili wa mtoto wangu.
Lona alimuona bintiye kwa mara ya mwisho takriban saa 1 kabla ya mkasa huo kutokea.
Nilimwona tu akiwa last kwa hiyo mlango akitoka. So shule sikumuona tena. Mpaka vile nilimwona kama ameaga.
Francis Tabalia na mkewe wamebaki na watoto wengine wawili, na japo uchunguzi wa tukio hilo lililochukua maisha ya wanafunzi 7 na kujeruhi wengine umeanzishwa, jamii hii itasalia na vidonda vya moyo na majuto ya kumpoteza mtoto wao ambaye ametajwa na wengi kama aliyekuwa mtiifu na aliyependa masomo, nyota yake ikikatizwa na mauti hata kabla haijaanza kung'aa. Mary Mwoki, KTN News.
Na bila shaka tunamwomba Mungu awape nguvu na uvumilivu wote waliofikwa na msiba. Tukitumai.